Na walezi wa watoto 803 wenye umri kuanzia miezi 0 mpaka 23, na elimu kuhusu umuhimu wa lishe bora ilitolewa kwa kina mama na walezi 1633 wa watoto wenye umri kuanzia miezi 24 mpaka 59. Katika utekelezaji wa mwezi wa afya na lishe kwa mtoto uliofanyika mwezi Juni na mwezi Disemba 2019, ambapo watoto asilimia 117 wenye umri kuanzia miezi 6 mpaka 59 walipatiwa matone ya vitamin A, na asilimia 108 watoto wenye umri kuanzia miezi 12 mpaka 59 walipatiwa dawa ya kinga ya minyoo. Vituo vyetu 33 vya kutolea huduma ya afya vimetoa huduma ya lishe kwa wajawazito, ambapo asilimia 84 ya wajawazito walipatiwa vidonge vya madini chuma na asilimia 68 ya kina mama wajawazito walipatiwa dawa ya kinga ya minyoo ili kuzuia upungufu wa damu kwa mwaka 2019. Tathmini ya hali ya lishe kwa watoto wenye chini ya umri ya miaka 5 imefanyika kwenye vituo vyetu hivi vyote 33, na waliohudhuria katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji, siku ya afya ya kijiji na maadhimisho ya siku ya unawaji mikono duniani, jumla ya watoto 43,757 walifanyiwa tathmini ya hali ya lishe, na kati ya hao watoto 37,125 walikuwa na hali nzuri ya lishe, na watoto 5,942 walikuwa na utapiamlo wa kadri, na watoto 313 walikuwa na utapiamlo mkali. Watoto 6,255 wenye watoto wale waliopatikana na utapiamlo wa kadri na utapiamlo mkali, wote hao walipatiwa matibabu ya utapiamlo. Wazazi na walezi wa watoto wote waliohudhuria kliniki walipatiwa unasihi kuhusu ulishaji wa watoto ili kuzuia utapiamlo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya mafanikio bado kumekuwa na changamoto. Kwa mfano, idadi ndogo ya kina mama wanaonyonyesha watoto hadi kufikia umri wa miaka 2 au zaidi. Lakini pia ukosefu wa chakula, dawa kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo. Hizi zimekuwa ni changamoto ambazo tumelipata katika masuala ya afya na lishe katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Lakini tumejinasibu kwamba tutaendelea kutoa elimu ya lishe na unasihi wa lishe kwa kina mama wenye watoto wa umri kuanzia miezi 0 mpaka 59 na jamii kwa ujumla, ili kuongeza idadi ya watoto wanaonyonyeshwa mpaka miaka 2 kutoka hiyo asilimia 69 hadi asilimia 82 ifikapo Juni mwaka huu 2020. Lakini halmashauri pia ya wilaya Kisarawe imeanza kutengeneza local therapeutic foods kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo, na matibabu ya utapiamlo pia yanazidi kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta yetu ya maendeleo ya jamii, kwa kuzingatiwa na ilani yetu ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2015-2020 sura ya 5 na sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri yetu ya wilaya kuanzia kipindi cha mwaka 2018-2019 imeendelea kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi 219 milioni 219, ambapo jumla ya vikundi vya wanawake 61 vyenye jumla wanachama 491 vimepewa mikopo yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 143, lakini jumla ya vikundi vya vijana 14 vyenye jumla wanachama 100 vimepewa mikopo vyenye thamani ya shilingi milioni 66.8, na vikundi vinne vya watu wenye ulemavu vyenye wanachama 28 walipewa mikopo yenye thamani jumla ya shilingi milioni 9.5. Kwa mwaka 2014-2019 vikundi vya ujasiriamali 87 vyenye wanachama 1810 viliweza kufikiwa na kujengewa uwezo juu ya elimu ya ujasiriamali na biashara, utunzaji wa kumbukumbu, namna ya kufikia malengo yao kwa kutambua fursa zinazowazunguka na kuzitumia. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano kubwa la uwezeshaji wananchi kiuchumi lilifanyika katika ukumbi wa Tausi Kisarawe kama alivyoelezea afisa wetu wa maendeleo ya jamii, ambapo jumla ya wananchi 740 walishiriki kujengewa uwezo juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama sabuni za maji, batiki, mishumaa, mafuta ya mgando, Makapeti, karanga na siagi. Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuweze kufanikisha kongamano kubwa la uwezeshaji wananchi kiuchumi tarehe 20 hadi 21 Juni, ambapo na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi uliweza kuhudhuria, na jumla ya wananchi 658 waliweza kupata taarifa mbalimbali kutoka taasisi wezeshi zinazotambuliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji kwa maana ya NEEC. Moja ya azimio lililoazimiwa katika kongamano hilo ni vikundi au wafanyabiashara binafsi walioshiriki na kupata elimu mbalimbali na kuandika michanganuo ya miradi yao na kuomba mikopo toka kwa taasisi wezeshi zinazotambuliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kongamano lile, jumla ya maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 yaliwasilishwa katika Baraza la Uwezeshaji Wananchi, vikiwemo vikundi 41 vyenye wanachama 372 wakiwemo wanaume 73 na wanawake 319 waliwasilisha maombi hayo, na jumla ya wafanyabiashara binafsi 45 wakiwepo wanaume 17 na wanawake 28. Baada ya wenzetu wa NEEC kupokea yale maombi na kuyapitia, waliyagawa kwenda kwenye taasisi wezeshi tano, na nilisema ni muhimu tukatoa mrejesho ili wananchi wakajua haya makongamano tunayafanya hatufanyi tu business as usual. Baada ya kongamano kuna ufuatiliaji unaendelea wa maazimio ambayo tunayazimia kupitia makongamano na matamasha mbalimbali ambayo tunayafanya ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. SIDO ilipelekewa maombi 28 yakiwemo wafanyabiashara binafsi 26 na vikundi vitatu yenye thamani ya shilingi milioni 90.2. Lakini Self Microfinance Fund walipelekewa maombi 29 yakiwemo ya watu binafsi 12 na vikundi 17, maombi yenye thamani ya shilingi milioni 498. Lakini mfuko wa sekta binafsi za kilimo PASS walipelekewa maombi matano yakiwemo watu binafsi wanne na kikundi kimoja yenye thamani ya shilingi milioni 361. Lakini benki